Moja ya kati ya mafumbo ambayo watu wengi sasa hivi wanataka kuyafumbua wakitamani kujua hali ikoje, ni nani girlfriend wa Diamond Platnumz kwa sasa. Baada ya kuachana na Tanasha, hajatokea msichana yoyote ambaye tunamfahamu kama ni official girlfriend wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo publicly ama kwa umma hivi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni single boy. Sasa Jumamosi hii kupitia Insta story, Diamond Platnumz ameshare picha za mrembo huyu hapa ambaye Jumamosi hii ilikuwa ni birthday yake. Anaitwa Francia, sijui ni wa wapi. Diamond Platnumz alichokifanya, ameshare tu hii picha ya kwanza. Unamwona binti huyu ni mzuri kweli kweli, na akawa ameweka emoji hizi Diamond Platnumz za Queen, ile crown, akaweka love pamoja na njiwa, afu akamtag hapa. Katika picha ya pili, hii ni video sasa, inamuonesha Francia akienjoy wimbo wa Diamond Platnumz na anzaje. Anauimba vizuri kabisa hapo, unaona kwamba ni shabiki mzuri sana wa nyimbo za Diamond. Katika posti ya pili unaona hii hapa ni picha ya mrembo huyu hapa kama ambavyo unamuona. Hapa Diamond akawa ameweka tu emoji ya love, alafu keki pamoja na ya njiwa. Binti kapendeza kweli kweli na ni mrembo sana. Katika posti zingine Diamond amekuwa akishare vitu vingine na vitu kama hivyo. Sasa you can imagine kwamba lazima mashabiki wa Diamond wangetaka kujua huyu ni nani. So nimemfuatilia vile vile, anaitwa Francia, na hapa juu katika bio ameweka emoji mbalimbali, lakini ikiwemo vile vile ya Simba. Ukiangalia hapa katika picha vile vile ameriposti hii ambayo Diamond aliweka, yeye akawa ameweka emoji ya almasi Diamond, akaweka mikono tano, Simba pamoja na love. Katika posti nyingine ameandika tu thank you na kuweka emoji ya Simba, Diamond pamoja na ya love. Na zingine hizi watu wamemtakia birthday, happy birthday na vitu kama hivyo. Sasa nimeingia katika peji yake sasa. Katika hii hapa picha ya kwanza ambayo ndio latest, ameandika tu thank you, alafu comments nyingi sana za mashabiki wa Diamond tayari wamekwisha jaa hapa. Followers in one day, Diamond is powerful. Of course amepata followers wengi sana leo. Chombo ya kaka mzuri wewe kweli, Mondi ndo kiki hapa Bongo. Huyu anasema lips zako tu zinatosha kuombea mkopo benki. Wabongo wameshajaa hapa. Mshukuru na brother Chibu maana amefanya mpaka tumekujua. Mwingine huyu anasema the next single mother, pole sana, I pity you. Anamhurumia kwamba atakuwa ni single mother ajaye. Shemeji in town uko kama Tanasha, Tifa, Nilan NJ next. Alafu mwingine anasema chombo ya fundi. Huyu mwingine anasema shemeji, unajua Swahili Nation wewe. Chombo ya fundi, shemeji msura mzito kama uji wa vitumbua. Huyu kamchana Simba kakupa kiki, usipokuwa star basi una matatizo. Katika posti nyingine sasa ya huyu mrembo hii hapa ambayo anacheza wimbo wa Diamond na anzaje, ameandika tu happy birthday to me, akaweka emoji ya love, afu akamtag Diamond na kuweka emoji ya Simba pamoja na Diamond. Hapa tumepigwa comments za waja, sawa umeshapelekwa mjini na Simba. Hapa nishaona kiki, hakuna kitu hapa. Shi akakadem kumbe ni kabongo. Mwingine anasema Mondi aliona Rayvanny na faida akaona naye atafute ndogo ndogo, kwa maana ya kwamba umri wake binti huyu Francia ni mdogo. Du, yani kwa dakika wa Bongo tumehamia huku. Happy birthday mrembo wetu jamani, ishi miaka huku ushavurugwa, tuna haha kukufahamu, tupe basi hata caption nyingine. Mashabiki wa Diamond natamani kweli kumjua wifi. When Diamond getting to announce you officially as you are his new girlfriend, trust me, by tomorrow morning you will be over 200K followers. Huyu anasema kwamba kama Diamond akimtangaza kwamba ndio girlfriend wake mpya, basi mpaka asubuhi atakuwa na followers 200,000. Happy birthday, watu wanamtakia birthday njema. Do, mimi nikajua shemela, kumbe wapi. Mondi umejua kutuchezea na vitu kama hivyo. Alafu urafiki.com. Well, sasa comments nyingi sana na followers kibao amewapata leo hii. Sasa nimepita huku chini kuangalia picha zake zingine, na ukiangalia ni binti mdogo, yuko labda kwenye miaka 19 au labda 18 au kama mkubwa sana basi 20. Umegundua katika posti za huku chini utagundua kwamba ni shabiki mkubwa sana wa Diamond, na katika hii tayari mashabiki walifika hapa. So katika wakati ule alimwandikia Diamond hapa akisema, you are our winners in our eyes and heart, we are proud of you daddy, Congratulations daddy, we love you. You don't need the awards to be great because you are already and always great. There is no one other Simba. Thank you. So hapa unaona amemuita daddy. Daddy vipi baba? Kwa hiyo ana undugu au vipi? So wabongo pia wamekuja hapa. Wanasema wabongo shikamoo, hamchelewi. Wabongo tumekuja sasa. Da, kumbe na wewe unamuita daddy kama Paula wa Rayvanny. Aisema penzi matamu. Jamani wabongo, wabongo ndo tumesanuka. Jamani, baada ya kumuona kwa Diamond ndo wabongo kupita hapa kwenye comments. Tuliomfollow na kupitia peji yako tunasoma comment tujuane. Hiyo daddy vipi? Tujadili kidogo. Comments nyingi sana za wabongo hapa. So ukirudi tena chini, picha zake mbalimbali, unaona hii hapa alikuwa na promote wakati ule wa BET. So hapa pia wabongo wamekuja, kumbe long time, eh? Where was I those moments? So wamekuja hapa kwa sababu hizi ni posti za zamani, enzi za BET Awards. Alafu katika hii hapa nyingine vile vile akaandika to drop your diamond BET na vitu kama hivyo. Wabongo pia wanasema wambea kazi hapa ilishawashinda, nimegundua leo. Tulichelewa kabisa. Kumbe kitambo imeanzana. Huyu ameandika hivyo. Sasa nenda chini tena, chini kabisa huku kwenye posti huku. Utakutana tu na picha zake nyingi na vitu kama hivyo. Unaenda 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 unaenda, halafu utakutana na hii hapa post nyingine ya pili kutoka mwisho. Hii post iliwekwa wiki 50 zilizopita. Ukisikiliza hii post anasikiliza Jeje, na katika caption akaandika thank you so much for the gift Diamond Platnumz, akaweka Simba na vile vile emoji ya kushukuru. Sasa wabongo wamekuja hapa. Huyu anasema na zawadi alipewa. Alafu huyu anasema ni kuchambua sasa tushindwi. Du, kitambo sana Tanasha alikuwa anapigwa na kitu kizito bila kujua. Wengine anasema lo, kote huku jamani. Kwa hiyo wabongo wamejaa sasa hivi kwenye peji ya Francia na wamegundua kwamba Francia amekuwa akipenda muziki wa Diamond na amekuwa akishabiki wa Diamond muda mrefu, lakini vile vile Diamond alimpa zawadi. Sasa zawadi ipi? Je, labda ni wimbo huu alikuwa anaupenda ama zawadi fulani alipewa? Na hilo limebaki kuwa fumbo kwa watu wengi, lakini kile kitendo cha yeye huyu Francia kumuita Diamond Daddy ndio kimewaweka watu katika maswali mengi zaidi, kwamba daddy kwa maana ipi? Kwamba ana undugu na mama yake, kwamba ukaribu huo ni mpaka anamuita baba Diamond, ama ndo ile daddy kama alivyoitafsiri huyu mja mmoja ambaye amesema da, kumbe na wewe unamuita daddy kama Paula wa Rayvanny. So tayari Francia kama hivi watu wameshaanza ku speculate kutaka kujua je ni nani, na ukizingatia kwamba Diamond Platnumz sasa hivi haijulikani mpenzi wake ni yupi, na kwa sababu wameona hizi post na wameona jinsi ambavyo Francia anapenda kazi za Diamond Platnumz, amekuwa shabiki wake muda mrefu, basi watu wanajiuliza kweli kweli kwamba je, huu karibu ulioanza muda mrefu, wiki 50 zilizopita, unaona wakati anafurahia Jeje, na mpaka leo hii, na mpaka Diamond kumwish birthday kwa kuweka picha na posti tatu mfululizo zake yeye. Unadhani nini kinaendelea? Well, tutaendelea ku guess tu as long as Diamond ameendelea kuwa msiri katika mambo haya. Amekuwa akituchezesha sana na hatujui kiukweli sasa hivi amekaa wapi. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.